Sana kiongozi Ken Chonga, Mheshimiwa Rais wetu Raila Amolo Odinga, gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro, mwakilishi wa kina mama Gertrude Mbeyu, wabunge wa taifa kuu wenye ambao muko hapa, wabunge wa bunge la kaunti wenye ambao muko hapa, majirani, marafiki, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mimi leo nimekuja hapa kuweza kuomboleza na nyinyi watu wa Kilifi South. Nawaambia poleni kwa kuweza kumpoteza mzee wetu. Ama hakika kifo hiki kilipotufikia sisi imekuwa ni jambo la kushangaza, na ndio maana tumeweza kufika hapa, kwa sababu wakati wa kifo tunaambiwa na dini zote ni wakati wetu sisi kuwa pamoja, kuomboleza, kuomba. Na mimi namwombea Mwenyezi Mungu mzee wetu, Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na aweze kumweka mahali pema pale ambapo pana wema. La pili, kwa sababu siasa hapa leo zimezungumziwa. Pale jana baba alipokatazwa kuingia kule Shakahola, mimi nilikuwa niko pale. Lakini jambo la kusikitisha, kwa sababu sisi kama viongozi, wakati jambo la Shakahola lilipolipuka, mzee Raila Amolo Odinga alikuwa hayuko Kenya, alikuwa yuko Dubai. Amefika hapa, sisi kama viongozi wa Kilifi County tumezungumza na baba, akaacha ratiba zake zote, akasema wacha nifike Kilifi niende nikaangalie kule Shakahola kunaendelea nini. Baba akasema wacha pia aweze kufika hapa, aweze kuja kuzika na sisi. Ni mbaya kweli baba? Ni mbaya baba? Cha kusikitisha, pale tulipofika pale Shakahola, mapolisi walitumiwa vibaya na bosses wao kule juu. Hatukumaliza hata dakika 10. Tulipofika pale, lori mbili za mapolisi zikaja zikakita kambi pale, ili kuweka kambi sisi viongozi wa Kilifi County tusiingie pale katika lile Shakahola, pale katika lile shamba, ili kukita kambi Raila Amolo Odinga asiweze kuingia pale. Sisi tunaiuliza serikali ya Kenya Kwanza, kuna jambo gani ambalo wao wanaficha na kuna jambo gani ambao wanafanya mpaka Raila Amolo Odinga wanamkataza asiingie pale ndani? Watu wa media wamekatazwa, hawawezi kuingia pale ndani. Watu wa Red Cross wamekatazwa, hawawezi kuingia pale ndani. Najua serikali imepata aibu kwa sababu wamezembea katika kazi yao, na ndio maana wanakataza watu wasiingie kule. Lakini ukweli utakuja kudhihirika, kwa sababu kama Raila Amolo Odinga ameshikililia jambo, hataliacha hivi hivi. NYS walisema ho ho ho, mwisho Raila alipokuja kusema ilikuwa ni kweli ama si kweli? Ni scandal ngapi ambazo za Raila ameingiza mdomo wake na watu wakaja kagundua kwamba ni kweli. Hata hili baba livalie njuga, tusiwachekee hawa watu, kwa sababu huku pwani sisi hawatupendi na hawatusikilizi. Niweze kujibu viongozi wenzangu, mnajiuliza kwa nini sisi wa pwani hatusikizwi na hii serikali. Kwa matamshi yake Bwana Gachagua ametuambia kwamba hii serikali ni ya mashareholder, na shareholding ile, ama nasema uongo? Ama kumsikia akisema hivyo? Na shareholding hiyo haijaanza hapa peke yake, hata kule katika bunge la kitaifa zile kazi zote mzuri mzuri zimekwenda katika kabila la rais peke yake. Zile kazi zote zilizobaki zimekwenda katika kabila la Gachagua peke yake. Sisi makabila yaliyobaki tunapatiwa 10% peke yake ya zile kazi ambazo ziko. Ni sawa kweli hivyo? Na ndio maana, kwa sababu wao wanasema sisi wa pwani si shareholder, ndio maana leo hii baada ya wiki 2 Ruto hajafika hapa, baada ya wiki 2 Gachagua hajafika hapa. Lakini hili jambo lingekuwa limetokelezea kule Central Kenya, niko na imani kwamba wote wangekuwa wamemiminika huko. Hili jambo lingekuwa limetokezea Bonde la Ufa, niko na imani kwamba wote wangeweza kufika huko. Lakini hili jambo limetokelezea hapa Pwani, Kilifi County. Ni nani ambaye anatujali sisi? Ni nani ambaye anatusikiza sisi?
Na sisi wanasema hatuko katika shares. Baba, nataka nikwambie, kama mbaya wacha iwe mbaya, kwa sababu hatuwezi sisi kila masaa kudharauliwa na watu wetu hapa wanalipa ushuru, wako na haki ya kuweza kupata maendeleo kupitia serikali kubwa. Kama wanajiringa hawataki kutusikiza, tugawanye Kenya. Baba, uweze kututawala sisi, kila mtu ashike pande lake, ama sivyo hivyo? Ama mutaki hivyo nyinyi? Tugawanye Kenya, wao wabaki na pande lao na sisi tubaki na pande letu. Mzee Raila Amolo Odinga ameacha shughuli zake leo hii, amekuja kulia na sisi hapa walalahoi. Mheshimiwa Ruto alitumia jina la mahasla kupata kura. Leo hii Mheshimiwa Ruto hajui hasla ni nani. Na kama angekuwa anajua hasla ni nani, bei ya unga angeshukisha chini. Na kama Ruto anajua hasla ni nani, bei ya mafuta angeshukisha chini. Na kama Ruto anajua hasla ni nani, shule zetu, watoto wetu wangekuwa wanasoma vizuri dakika hii. Aliye juu mngoje chini. Hautabaki milele huko Ruto. Mahasla wamekasirika na mahasla wana hasira na wewe, na iko siku utashuka na tutamwona Raila Amolo Odinga ameweza kutawala na kuleta usawa katika Kenya yetu. Hivi juzi mumemsikia Ruto alivyosema kuhusu huyu mfumo mpya wa watoto wenye ambao wanasoma chuo kikuu. Wameeleza yale maneno yao, kisha mwisho anasema watakuwa wanaangalia wale watoto masikini zaidi. Sasa kama walimu wetu hawaandikwi kazi, sasa kama kazi zote zingine sisi hatuzipati, tuna hakika gani sisi kama wapwani kwamba watoto wetu watakuwa wanapokea msaada kupitia serikali kubwa? Kama vile huku kote wanavyotudhulumu, hata kule pia katika masomo niko na uhakika kwamba watakao kusoma ni watu ambao wanatoka katika kabila mbili peke yake. Enough is enough. Baba, sisi tunaendelea na yale mazungumzo kwa sababu umenipatia fursa hiyo katika lile jopo la mazungumzo bipartisan talks. Lakini baba, pia hivyo hivyo tusiwaachilie hawa jamaa, tunawaangalia pia vile vile. Wakileta madharau tunawatwanga na maandamano, si ni hivyo? Kwa sababu baba akienda katika maandamano haendi kujiwakilisha yeye peke yake. Baba anajua yule hasla wa chini kile kitu ambacho anachokihitaji. Wacha mimi niweze kukwamilia hapo, niseme pole zaidi na wale ambao wako katika serikali kama ni Mackenzie, wafanye juu chini. Na mimi sisemi ati kwa sababu kwa ubaya. Waislamu, ukiona mtu amefanya jambo la kigaidi kama lile, hamalizi hata masaa, utaona ameuliwa, familia yake imeshikwa, imeghadhabishwa. Mackenzie anapelekwa kotini kufanya kazi gani? Anapelekwa kotini kufanya kazi gani? Kwani koti zetu sisi hatuzijui? Hamuzijui nyinyi? Sasa nataka niwaonye serikali. Wa mwanzo mulizembea, saa hizi msizembee, kwa sababu Mackenzie mkimwachilia, wacha nimalizikie hapo.
Amina.